Asante. Asante. Wana Kajiado hoe. Wana Kajiado hai. Watu wa Rongai, Bwana asifiwe. Niinulie mkono kuanzia huko mwisho. Alafu tuinue sauti zetu tumshangilie Yesu. Asanteni, thank you. His Excellency Martin Moshisho, the Deputy Governor of Kajiado County, our chief, our OCS, our admin, na viongozi wote kutoka kanisa letu la JCM wakiongozwa na our brother Elias Njero ambaye ndiye upanga mambo ya medical kanisani, na watu wote ambao wamekuja hapa leo tukiongozwa na kampuni yetu ya Joy Millers Limited. Wapi nduru ya Kavagara? Ambia mwenzako unga ni Kavagara. Mwambie Raha Premium Ngano. Mwambie Joy Max Mwivoko. Mwambie Joy Max Animal Feeds. Siku ya leo our Deputy Governor, ni siku kubwa sana ambayo tumekuja hapa kama The Compassionate Family, na sisi tunaitwa JCM Church na mimi naitwa Bishop Ben Kamau, na sisi tunapenda watu, watu wa Rongai tunawapenda, na ndio maana tumetoka all the way from Ruiru na Raha Premium wakatoka all the way from Kutus Kirinyaga tuwaletee mapenzi. Pokeeni, pokeeni mapenzi yetu. Siku ya leo tumekuja hapa na kwa ufadhili wa Raha Premium ambayo ukiingia supermarket tunasema Kavagara, na tumekuja hapa kwa sababu tunapenda watu na Raha Premium ina haja sana na afya ya wananchi. Mmefurahi kwa sababu ya Raha Premium kuwakumbuka na kuwaletea medical camp. Kwa hivyo medical camp ya leo tumesimamiwa na Raha Premium na kanisa la JCM, na ukiangalia pale tunashukuru sana kwa sababu tumepata hospitali yetu ya wananchi, Jamii Hospital. Hiyo ni hospitali yenu hapa Rongai. Si mnajua mahali iko? Mnajua mahali Jamii iko? Kwa hivyo wako pale na wanatibu magonjwa yote haya. Ukirudi hapa pengine unaingia Shamata Hospital, wako hapo pia. Tuko na Nairobi West Hospital, tuko na hospitali yetu ya Jumuiya Hospital ambayo ni hospitali ya umoja wa makanisa ama hospitali ya NCCK, which is the umbrella body of the churches, na JCM is one of the members of NCCK. Pia tuko na Celestial Dental Care, wako pale wanatuangalia meno, wanatutibu meno, wako pale. Halafu tuko na Aga Khan University Hospital, wako pia pale Aga Khan, na ukiingia pale watakuelezea huduma ambazo hupatikana Aga Khan Hospital. Pia siku ya leo, kwa sababu mtakula chapati na maziwa, tuko na Kinangop Dairies. Kinangop Dairies ni kampuni yetu ya nyumbani ambayo ina maziwa ambayo yameongoza katika nchi hii, maziwa ya Kinangop Dairies. Tuko na Brakim Shelters wametuleta siku ya leo. Tuko na Mofam, si mnajua Mofam? Tuko na Mofam Land and Real Estate pia nao wametuleta. Mofam is our church patron na ametupea ruhusa ya kuwa hapa. Tuko na Delight Turbo wako pale. Bishop amekuja leo, Bishop Adonai. Delight Turbo wao ni wao hufanya watu waende wakafanye kazi nchi za nje. Kwa hivyo ukitaka kufanya kazi nchi za nje, enda uone Bishop ako pale na watu wa Delight Turbo wako hapa. Pia tuko na Fundi 001. Mnajua Fundi 001? Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Anaitwa Boni. Boni anaitwa Fundi 001, na unajua na Boni anawaletea shop hapa Rongai. Mtampokea? Anawaletea duka ya spares hapa Rongai. Boni na yeye huuza na kutengeneza simu ambazo tunatumia, na pale kanisani tunamuitanga Fundi 001, na yeye ametuleta na amepatiana unga, tupatie nyanya. Wale nyanya wako hapa, hai. Kama wewe ni shosho na uko hapa, hai.
Pia tuko na Mcohas. Mcohas Group ni mmoja wetu, yeye hufanya kazi ya kuunda na kurekebisha maji hapa nchini na anafanya kazi na serikali hata za county, anaitwa Mco Has Group, na pia tuko na wao siku ya leo. Tuna kampuni nyingi ambazo zimetuleta, lakini zaidi ya yote tumekuja hapa kwa sababu ya upendo. Mnapenda JCM? Mnataka JCM ikuje hapa? Haya, nataka wale wachungaji wako hapa na wa kanisa la JCM njooni hapa. Wale wachungaji wako hapa, mjue hapa Kajiado sisi tuna makanisa hapa Kajiado na tunawapenda sana sana na zaidi ya sana. Na pia tuko na Mr. Mbaria. Where is Mbaria? Mbaria ameketi wapi? Tuko na Mr. Mbaria huyo mnaona hapo, anaitwa Cactus Properties na ni mshirika wa JCM, na hata yeye ametuletea Raha Premium ili tupatie shushu wetu. Cactus Properties ni wauzaji wa mashamba. Hawa ni wachungaji wetu wa eneo hili ambao tuko nao hapa siku ya leo, na wametuleta na wamekuwa na sisi kuanzia jana hapa tukifanya mipango, na ni vizuri watusalimie tu na mahali mtu anahudumu. Haya, tutaanza hapa alafu tumalizie na our area overseer Kajiado County ama Kajiado Region, ni yeye atamalizia kuwasalimia.
Nisalimie hivi kwa jina la Yesu. Lazarus Kimani kutoka Kimana na Loitoktok JCM.
Okay, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Pastor Mugo. Niko pale Kiserian. Ukikuja mahali kunaitwa Mairoji. Kanisa letu la JCM linapatikana pale. Na pale tunahubiri Injili bila hukumu. God bless you.
Bwana asifiwe. Pastor Ruben Lemayan, nimetoka Kajiado JCM na niko na mchungaji mwingine hapa, Pastor Solomon.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa John Lesaloi. Mimi ndio afasia wa JCM Kajiado na hawa ndio wachungaji wetu Bishop, na tunashukuru Mungu, na nimekuja pia na mke wangu anaweza pia kuwasalimia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rongai tunawapenda sana na tumependa ukarimu wenu. Tunatoka Kitengela na hata hivi sasa karibuni vile mmetukaribisha Rongai, tutakaribia. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Situwapigie makofi mazuri. Thank you so much our pastors. Hao ndio wachungaji wetu wa region hii. Mmesema mnataka JCM ikuje hapa. Ikuje hapa. Ikuje hapa Rongai. Nitakuwa bishop wenu. Vile mimi ni bishop wa watu wote. Hebu acha nione jeshi mikono juu, jeshi mikono juu, jeshi mikono juu. Asante, mimi ndio askofu wa jeshi, si ndio? Kabla nimlete deputy governor atusalimie, nataka kuwaletea Elias. Mnajua Elias? Mnapenda Elias? Anaitwa nani? Atipangali. Wacha Elias akuja awasalimie. Elias akiwasalimia, alafu nitawaletea tumbuizo, alafu tukimaliza ili tuweze kuflagiwa off our medical camp, na tunashukuru sana.
Thank you, Baba Askofu. We appreciate today we have our Deputy Governor, Kajiado County. My name is Elias. Mnanijua? Mmesema naitwa nani? Mapangali, nilisema ni jina la mtaa tukipatana na huko. Askofu akiwa hapo msiniite Mapangali. Online darling pia ni langu. Nawapenda sana. I want to thank you kwa kukuja for the medical camp. And I want also to thank the company that has sponsored this, Raha Premium. It's a company that has sponsored the activity that we have here. The hospitals that you're seeing there, we have more than 10 hospitals covering every type of disease that our people have. Ile test yoyote yenye unataka utafanyiwa kwa hizo hospitali. Tuko na hospitali ya meno, tuko na hospitali inaangalia macho, tuko na orthopedic, those people with gynecological issues, and then we have Shamata, Wenye wako na general consultancy, anything that you have, usitoke hapa kama haujaangaliwa. Nimeongea na our team, wanatuambia the number we are almost to 2000. Najua kabla tumalize, hata tukifika 3000 tutaweza kuwashughulikia na mtaenda nyumbani na dawa. Mbarikiwe sana.
Amen. Pigieni Elias makofi mazuri. My brother Ndung'u, mimi naona kuna wazazi wamesimama hapa. Wale wazazi ambao ni wazee na wamesimama hapa wapewe mwamvuli waache kuchomwa na jua. Si ni ukweli? Wale wazazi wameketi hapa na wamesimama hapa Kim. Tupatie wamama hapa. Wazee wanakuwa wamekauka. Si wazee wamekauka? Wapatieni mwamvuli, na ukipewa mwamvuli hakuna haja, hakuna kufunga, ni ufunike na ufunike wengi, kwa sababu sisi ni compassionate gospel. Are we together? Unafunika na unafunika mwingine. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana na nianze kushukuru our OCS, Bwana Mwangi, kwa sababu ya kutupa usalama wa kutosha. Tunaona maafisa wetu wa usalama kutoka Rongai Police Station wako hapa kwa sababu ya kulinda usalama wetu. Kwa hivyo kutupokea hapa na kutupatia usalama, Bwana Chief, tumeshukuru sana kwa sababu tulikuwa na wewe hapa jana, tulikuwa na wasimamizi ambao mmesimamia nao mambo ya usalama hapa, na vile mmetupokea kama kanisa la JCM, sisi tutasema kwamba we have never been received in this kind of a manner. Kwa hivyo leadership yote, security panel ya Rongai area, tumeshukuru sana kwa sababu ya kutulinda na kutupea usalama. La pili, Deputy Governor, tungependa kushukuru kwa sababu ya kuitikia mwito wa kuja kuflag off our medical camp, kwa sababu unajua this is part of what the county government entails, na tumeshukuru sana hata kupatikana na kutupatia sehemu ya muda wako, sisi tumeshukuru sana. Kwa hivyo watu wa Rongai, niwaambie ya kwamba sisi kama wanaraha Premium ama Kavagara, ukiingia supermarket yoyote na unataka kupika ugali, unataka kupika chapati, ingia supermarket yoyote, uliza unga wa Raha Premium, kwa sababu unajua Bishop Ben anahubiri na unga wa Kavagara, kwa sababu kila pakiti unanunua ya unga wa Raha Premium, Bishop Ben huwa anapata pesa za kusomesha watoto wa wanawake wajane na pia watoto mayatima. Kwa hivyo ukiingia tu supermarket yoyote, na wale wanatutazama nje ya Kajiado, you are out of Kajiado County, wale wako Mombasa, wale wako Bungoma, wale wako Kitale, wale wako Kisumu na mnatutazama, ukiingia supermarket yoyote, tafadhali kubali kusimama na Raha Premium ili naye Bishop Ben aweze kuendeleza injili ya kuhurumiana na injili ya huruma na utu. Kwa hivyo kwa nafasi hii, na tumesema ukipewa mwamvuli unafungua wengine wafanye nini? Ati unafungua mwamvuli wengine wafanye nini? Unafunua mwamvuli wengine waweze. Na nimesema mpatie wamama wazee na wale wana watoto. Wamama wazee na wale ambao wana watoto. Patia wamama wazee na wale ambao wana watoto waweze kujifunika na kujikinga jua linaporudi. Sasa kabla nilete Deputy Governor, mnataka tuimbiwe na Charity Tajeu? Mnataka tuimbiwe? Haya, hebu mahali umeketi usimame. Hebu mahali umeketi usimame.
Aya,
Mahali umeketi usimame.
Baba Askofu, tunapoendelea na burudani, ningetaka kuomba kwa heshima ndiposa madaktari wetu wawe wanaendelea. Nambari 80 hadi 100, nambari 80 hadi nambari 100 waweze kwenda kwa tent ya Shamata Community Hospital. Asante Baba Askofu.
Asante. Wale ambao wamefikisha kuanzia 80 kwenda 100, tafadhali kimbieni kwa hospitali muendelee kutibiwa. Rongai, are you ready? Wacha, goja, wacha nisikie nduru ya kwanza nijue mko ready. Rongai, are you ready? Ah, mwezi kula Kavagara na utoe sauti kidogo hivyo. Hebu toa sauti ya Kavagara ile inatoka kwa tumbo. Rongai, are you ready? In 1 2 3. Wapi nduru ya Charity Tajeu?